Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala ni'mati al-islam wa kafa biha min an-ni'mah. Thumma salatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa mkiwa ni Waislamu. Kwa hiyo tunahusiana kila tunapokutana kumcha Mwenyezi Mungu sana. Na maana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ja'alul wiqaya, ni kuweka wiqaya au kuweka pingamizi kati yetu na maasi. Tuwape mgongo maasi, tusiyafate maasi. Kipindi chetu tunaendelea nacho, tunaangalia madhara na athari inayopatikana kwa wale ambao wanatumia madawa ya kulevya, wale ambao wanatumia vilevi na wale ambao wanajihusisha na swala zima la madawa ya kulevya katika aina zake zote. Hapo tunakusanya hata hizi ambazo kiserikali zinaonekana ni halali. Tunaongelea umuman, hakuna kilevi ambacho ni halali kwa mujibu wa dini zote. Kwa dini zote hakuna. Kwa hiyo wale ambao wanafuata swala zima la ulevi wameweka dini pembeni, aidha hawana dini kabisa au dini wameweka mfukoni. Lakini wajue uharamu wa pombe au kilevi ni mkubwa sana. Ni ummul khabaith kama tulivyosema katika hadithi. Pombe ni mama wa maovu. Pombe au kilevi ndicho kinachosababisha kuzaa madhara yote. Tumeona katika kisa yule mwanamama ambaye alitokea kumpenda na kuvutiwa na mwanazuoni au mcha Mungu, akamtaka kimapenzi katika njia ambayo si sahihi, akamfuata, akarubuniwa, akaenda kwake, akamkhiarisha. Maana kuna vitu matatu hapa: aidha uniingilie mimi kimwili, au unywe pombe, au uwe mtoto. Yule mwanazuoni akaona kwamba kunywa pombe ni nyepesi. Alipokunywa pombe akajikuta amemuua mtoto na akamuingilia mwanamke, maana akafanya madhambi yote. Kweli alkhamr ummul khabaith. Kwa ajili hiyo kilevi ndiyo mama wa yote, kwa sababu inampa mtu jura, inampa mtu anajiamini, anaweza kufanya jambo lolote, kama alivyosema mshairi, fanashrabuha watatrukana mulukan, kwamba tunakunywa inatuacha tukiwa ni wafalme, wa usudan, na tunakuwa simba, la yanahna liqa, hatuogopi kukutana na adui aina yoyote. Kwa mtu anapokunywa anajiona kwamba yeye ni mfalme, yeye ndo mbabe, yeye ndo ana pesa, yeye ndo anajua kuongea lugha zote, hala kule hali kwamba yeye ndo mzuri, yeye ndo msomi, kila kitu anacho yeye, kwa sababu amejipa ule jura. Anaweza akafanya jambo lolote, anaweza akabaka, anaweza akambaka hata mtu ambaye anamheshimu, anaweza akafanya mambo ya ajabu mbele ya watu, hata wale ambao wanamheshimu. Hiyo ndo sifa ya pombe ilivyo. Fanaudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo ni darasa letu ambayo tunaendelea nalo, na tulikuwa tumefia katika kisa cha sahaba mkubwa kabisa Maiz, ambaye baada ya kugundua kufanya kosa kubwa sana la zinaa akaenda kutaka tahara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mahalu shahid ambao tumetaja kisa hiko, sehemu ambayo tulikuwa tunatolea dalili ni sehemu ambayo Mtume sallallahu aliuliza, ashariba khamran, je, amekunywa pombe Maiz, ili asiwezi kumsimamishia hukumu.
Sababu tumeona kwamba wanazuoni wamekhtalafiana kule mwanzo. Je, mtu ambaye amekunywa pombe talaka yake inatua au haitui? Wale ambao wanasema inatua ndio wamekuja na dalili zote hizi, ikiwemo ikaingia na kisa cha Maiz hapo, kimekuja kama kisa kwa istifada, lakini semahalu shahidi ikiwa ni hapo. Kwa hiyo bwana walipokuwa wanapita na Mtume wa sallam kwenye kaburi la Maiz, wakaanza kusema vibaya na kusema kwa mmoja anamwambia mwenzake, muangalie huyu, Mungu alishamstiri, kamfichia aibu yake, lakini yeye hakuona. Hasa leo amepigwa mawe kama alipigwa mawe mbwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasikia maneno yao watu wale. Alipowasikia akakaa kimya. Kisha wakati wanatembea wakafika sehemu wakaona kuna mzoga wa punda umekufa siku nyingi, umepigwa na jua, umeshaanza kuoza na kutoa harufu. Mtume sallam akasema yuko wapi fulani na fulani? Wale ambao walikuwa wanaongelea kuhusu Maiz wakasema tuko hapa mtu wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallam akasema shukeni mle ule mzoga. Masahaba wakaanza kushangaa kwamba ya Rasulullah, ghafara Allahu lak, e mtu wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusamehe madhambi yako. Man yaakulu min hadha, ni nani mwenye akili timamu anaweza akashuka akala mzoga? Mtume sallam akawaambia jinsi ambavyo mlivyomfanyia ndugu yenu mkamsema kwa maneno ambayo si mazuri, tulikuwa tunapita katika kaburi lake, ashaddu min akli almaita, kosa lake ni kubwa sana kuliko kula mzoga. Yani bora mle mzoga kuliko maneno ambayo mliyasema. Mtume sallam akasema laqad taba tauba, wallahi Maiz ametubu toba kubwa sana. Lau kusimat baina ummatin, lau ya toba ikigawanya katika umma, la wasaatuhum, itawaenea au ingeliwaenea kwa ukubwa wake. Toba ya kuitaka mwenyewe, toba ya kuitafuta, sio toba ya uongo uongo. Mwenyezi Mungu asema tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni toba ya kweli kweli, toba ambayo mtu anadhamiria kwamba ninaacha, anajivua anil maasiya, ninaacha, sirudi tena, najutia kufanya. Sio natubu kesho narudia, natubu kesho narudia, hiyo sio toba. Kwa hiyo mahalu shahid ni hapo. Mtume sallam akaelezea kwamba ametubia toba, toba ambayo ikigawanywa katika umma basi toba hiyo ingeliwaenea. Walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahu alana, hakika Maiz muda huu naongea, la fi anhari aljanna yanghamisu fiha, yupo katika mito ya peponi ya kizama kaogelea, yuko safi. Nyewe mnamsema lakini yuko safi. Kwa sababu gani? Ametubia mwenyewe, ameona uzito wa dhambi alifanya. Kwa hivyo mahalu shahid kama nilivyosema kwamba katika kisa cha Maiz, sehemu ambayo tumechukulia ushahidi wa katika kauli zile za kina Ibn Taymiyyah, Mtume aliposema ashariba khamran, baada ya kauli sallallahu alaihi wasallam abihi junun, tuseme kwanza sema abihi junun, mwenda wazimu, kisha akasema ashariba khamra, akiashiria kwamba kilevi kinapelekea kubatilisha ikrar au kubatilisha kukubali kwa tukio ambalo kalifanya mtu. Hata hakimu mahakamani anapoletewa shtaka, kama anatoa hukumu lazima aulize kwanza, ajue hawa wanaongea nao akili zao ziko sahihi au hawako sawa. Usikuwa unaongea na mlevi akili yake haiko sawa. Hilo ni jambo la msingi sana la kuzingatia. Nukta ya nne katika dalili ya Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim al-Jawziyya walipokuwa wanaelezea kwamba mlevi aliyotoa talaka, talaka yake haitui kisheria, wakasema dalili ya nne, laisa fil mawdhu'i nassun sarih, katika kadhia hii Katika maudhui hii hakuna nasi ya moja kwa moja. Ikiwa hakuna nasi ambayo ni sarih, hakuna nasi ya moja kwa moja, kuna kaida al-usulia, kuna kanuni ya kisheria inasema al-aslu, kwamba siku zote aslu baqa'u ma kana ala ma kana, inabaki kama ilivyo. Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, kwamba asli ya kitu inabaki kama ilivyo. Hata yartafia hukmu al-asl, mpaka ile hukumu ya asli iondoke kwa dalili. Wal aslu huwa wujudu rabita az-zawjiyya. Kwa hiyo asli ni watu kuendelea kuwa mume na mke, hiyo ndo asli. Ikiwa mume amelewa akaenda kumpa talaka mkewe akamwacha kwa sababu amelewa, ule ulevi wake utakuwa ni kizuizi cha kutoa talaka kwa maelezo ya mashekhe. Lakini baada ya kuwa imekataa kutoa talaka, watahesabiwa kwa sababu al-aslu baqa'u ma kana ala ma kan, kwa sababu asli inabaki ilivyokuwa zamani. Kabla ya neno hilo la talaka walikuwa mke na mume, kwa wataendelea kuwa mke na mume. Kwa maana kwamba hukumu ile ya kuwatoa katika mke na mume haiwezi kuondoka mpaka ije dalili sarih sahih, mpaka ije dalili ya moja kwa moja ya kueleza hivyo. Wabihadha, na kwa ajili hiyo yatarajah adamu wuqui talaka sakran, kauli kwamba mlevi talaka yake haitui inapata nguvu kama jinsi tulivyoona katika kauli ya Ibn Taymiyyah na kauli ya mwanafunzi wake Ibn Al-Qayyim Al-Jawzi. Lakini yote hayo kama tulivyosema kwamba asiwe amekusudia kufanya kituko hicho, asiwe amekusudia kufanya tukio hilo. Kama amekusudia, talaka inakuwa kwa kufuata kauli ya kwanza. Kama amekusudia kwamba ninafanya hivi, ninakunywa pombe ili nikamwache, kwa sababu watu wamekuwa na michezo kwamba mtu kama hajalewa hawezi kufanya jambo, ila akishalewa, kwa hiyo anakusudia kabisa, kagombana na mkewe, wamekorofishana, anakaa kimya, akifika jioni anatoka anaenda sehemu yenye kilevi, anaenda analewa kule, akilewa akija nyumbani sasa hapakaliki hapo, ni kipigo kipigo kipigo, matusi, mwisho wa siku nawaambia nimekuacha. Mambo haya kwenye familia zetu yanatokea mengi sana sana sana. Ala kuli hal, kwamba kama amekusudia ajue talaka inakuwa imetuka kwa mujibu wa dalili tulizoziona. Inshallah tupate mzozo kidogo, tukirejea tuendelee kuangalia mambo yanayofuata katika madhara ya wanaotumia madawa ya kulevya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika iman, kama ndio kwanza ufungue televisheni yako, kipindi mbele yako tunaangalia madhara na athari zinazopatikana kwa wale wanaotumia madawa ya kulevya. Aidha wanayatumia mubashara kwa maana wao kama wao, au wao ni sababu ya kupatikana. Kote kuna athari katika pande zote. Anayesababishiwa na anayesababisha wote wanaingia katika hukumu moja, na wote wanaingia katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu kwenye hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu ameilani pombe, amelani mnywa pombe, amemlani mtengeneza pombe, amemlani mbeba pombe, kalani kibebea pombe, mpaka yule mwenye manufaa na pombe, wote wamelaaniwa. Kwa maana kwanza yule anayechuma kama ni mmea, yule anayechuma kwa lengo hilo kalaaniwa, anayebeba kalaaniwa, anayeuza kalaaniwa, anayenunua kalaaniwa, anayetengeneza kalaaniwa, anayekunywa kalaaniwa, alinufaika na thamani kalaaniwa. Na yule anayekula thamani kwamba kama ni mtu anafanya biashara hiyo alafu watu wanamtegemea na wanajua, wote wanaingia katika laana. Hiyo ndio hadithi ilivyoelezea. Kwa ni kitu hatari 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 sana. Unasema kwa nini imekuwa hivi? Sababu wewe ndio msababishaji wa mambo yote yale. Wewe ndio unatafuta matatizo na waharibia maisha yao wale. Lazima uingie katika laana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika baki au baadhi ya madhara ambayo Yameelezewa na wasomi wa kidunia madhara ya ulevi. Moja ni kukosa raha, mtu kuwa hana raha. Kwa maana mtu akisha kuwa amelewa huwa hajisikii vizuri, yani anakuwa hana raha, anakuwa nafsi yake na wasiwasi, nafsi yake haijatulia. Tofauti na mtu ambaye anakuwa hajalewa, anakuwa na kizunguzungu, anahisi kutapika tapika tu. Maana mwingine akilewa anatapika, anahisi mvurugiko mvurugiko katika kichwa, yani akili yake inakuwa hayuko sawa. Vile vile inampelekea kukosa hata hamu ya kula chakula. Hawali chakula, unaweza kumwekea chakula cha kutosha na kula kidogo tu, mwingine unakuta kimebaki kimeachwa, kwa sababu anakosa kula chakula, ajitafutia matatizo katika mwili wake, afya yake inazorota. Na kwa sababu tumbo ndio mama wa kupokea madhila au maradhi mbalimbali, tumbo lenyewe kwa sababu limeshakosa hata ulinzi wa kiafya, kitumbo kinavimba, mibega inapanda juu, kwa anakuwa ni mfano wa kinyago fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na utumiaji wa madawa ya kulevya, utumiaji wa vilevi. Kwa muda wote anakuwa yeye yupo yupo, hana raha, hali anajisikia ovyo, kutapika tapika, nguvu zinamwishia. Hata kwa wale waliooa tena uwezo utakutana na wake zao unakuwa mdogo, sababu atakutana na mkewe muda gani? Na ile kitu ndakana mtu ajiandae kifikra, akili yake iwe sawasawa ndio aweze kukutana na mwenzake. Hata kama akili yake haiko sawasawa, hawezi kukutana naye vizuri, itapelekea hata ndoa kuvunjika. Unakuta watu wengi ambao wanaingia katika ulevi, hata ndoa zao zinakuwa katika utata. Jambo lingine, ufukara. Ulevi unamfanya mtu awe fukara. Kama tushaongea, sema narudia kwa faida wale ambao hawakuwepo. Ulevi unamsababishia mtu anakuwa fakiri, anakuwa maskini, kwa sababu pesa anayoipata, mali anayoipata, yote anaipeleka kuizamisha katika vilevi. Kama alikuwa anafanya kazi ofisini, anapata mshahara wake, ina maana asilimia au nusu ya mshahara wake yote inapotea katika vilevi tu. Wakati huo ana familia inatakiwa isome, ana mahitaji mengine na wazazi, ana ndugu anatakiwa wasaidie. Matokeo yake sasa, kwa sababu bajeti yake imeshaingia kwenye kilevi, kuna baadhi ya watu watakosa haki zao. Kama ataamua kubaki na familia yake, ina maana ndugu zake, baba, mama na wengineo watakuwa tena hawapati misaada na watu wa kawaida ambao mwanzo walikuwa wanapata. Kama itakuwa ndogo zaidi, maana mpaka familia yake yenyewe sasa itaanza kukosa, itashindwa kusoma, watoto wataanza kuwa vibaka kwa sababu analewa na wataamua walewe. Kunakuwa tena hakuna maisha ya utulivu, ufukara unaingia ndani. Akistaafu kazi au akapigwa redundancy akafukuzwa kazini, ndio kwa heri kabisa. Tena akili yake ishavurugika, anaona kutuliza akili ni kunywa pombe, kwa ataendelea kunywa pombe, kutumia vilevi, ndio akili yake azidi kuifunika. Mwishoni kama alikuwa na nyumba atauza, kama alikuwa na gari atauza, familia itabaganyika na atakuwa ni fakiri. Kwa katika matatizo makubwa na madhara ya vilevi ni mtu kuwa fakiri. Ugomvi. Jambo lingine ni ugomvi. Unakuta wale walevi ndio wanaongoza kwa kugombana gombana, sababu yeye mlevi anajiona na nguvu. Kama ulivyoona katika shairi, mshairi anasema kwamba ukinywa pombe tembo unaweza kumuona ni mdogo kama sisimizi hivi. Una kitu kidogo sana. Sasa mkutano wote walevi ndio kidogo mmeshikana. Na kama kuna silaha na ikiwa matatizo mpaka inafikiana watu wanauana. Ukiangalia matukio asilimia kubwa, takriban asilimia 77 yanatokana na vilevi. Watu wamegombana, wafikia hatua mpaka wanauana. Kitu kingine, ajali. Ajali ukiangalia katika vyombo mbalimbali vya habari na taarifa mbalimbali, tukipata fursa kuja kuelezea takwimu, unakuta ajali ndio zinaongoza kutokana na madereva kuwa walevi. Mpaka baadhi ya nchi wameweka sheria mbalimbali kuwapima madereva. Sababu inaonekana madereva, yani ili aweze kuendesha sawa sawa, anabidi kwanza apige glass ndo gari iondoke.
Hata ikishakaa kichwani sawa sawa, ile barabara anaiona ndogo ile, anaendesha akiwa sio yeye. Kwa barabarani hata kama ataona kuna kajiwe anaona bonde lile. Aweze kuwa kuna sehemu kuna shimo kubwa anaona kama kitonye hivi, akikanyaga pale tayari ajali. Kwa ajali nyingi nyingi duniani zinatokana na madereva kuwa walevi. Hayo ni wanashuhudiwa na watu wanayaona. Madereva magari madogo, madereva wa gari kubwa, madereva wa pikipiki, madereva kwa maana madereva. Hata wapita njia vile vile, mtu kama ni mlevi asababisha ajali. Sababu yeye anatembea haoni huku wala huku, katikati gari ishafika liko kasi. Na dereva katika kanuni zao ni bora umgonge mtu mmoja unusuru watu 100. Amebeba watu kwenye gari lake anafika 50. Akisema akikwepa wewe ataingia kwenye bonde chini huku, ataua watu 50. Sasa ni bora kugonge wewe na sheria itamlinda, sababu kwanza wewe ni mlevi na umekuwa barabarani na yana watu. Kumeshasababisha ajali ambayo inaondoa nafsi aidha ya mtu au watu. Ndio maana kuna sheria kali sana kuhusiana na madereva walevi. Lakini vile vile swali lingine ni magonjwa. Ulevi unasababisha magonjwa mbalimbali. Mtu anapokuwa amelewa, mambo ya kwanza anayowaza ni uzinzi. Na wanawake wenyewe sehemu wanazojiuza, wanawake wanaojiuza wale ni sehemu hizo ambazo zinahusiana na masuala ya vilevi. Huwezi kumkuta mwanamke anajiuza amesimama hoteli ambayo haina vilevi, au kasimama kwenye maeneo ambayo hamna walevi. Wanaenda sehemu zile zile zenye walevi, sababu akishalewa tu akipita akiniona tu hapa hana simile. Kwa hiyo maradhi kama ya ukimwi yanaenea kwa kasi sana kupitia ulevi. Magonjwa vile vile ya kaswende, magonjwa ya kisonono na magonjwa mengineyo mbalimbali yanaambukizana baada ya kuwa watu wapo katika hali ya ulevi. Hayo yote sababu yake kubwa ni ulevi. Kama mtu amekuwa amelewa, anakuwa hana uwezo wa kuidhibiti akili yake akafanya uamuzi uliokuwa sahihi. Kishaona mwanamke tayari shingapi anampa hela, hajui yule ni nani, hajui ana yuko vipi, hamjui. Shetani shasimamia. Kwa hiyo safari moja inaanzisha safari nyingine. Ukichilia mbali maradhi hayo ambayo mengine ni ya kuua, mengine ya kumsababishia kilema cha maisha, mengine yakampotezea pesa za kutosha. Makosa mengine yanayofuatana na hapo ni kukosa kuzaa. Kwa maana mtu kama anakuwa amezama katika ulevi, sehemu yake nyingi sana ya mwili inalegea, inapata ulegevu. Sana sana katika sehemu ambazo ni za viungo vya uzazi inakuwa ni ulegevu. Kwa sehemu ya viungo vya uzazi ikiwa na ulegevu, haiwezi ikasababisha wakati natija ya kama mwanaume kumzalisha mwanamke, kwa sababu power inakuwa ndogo, inampelekea kuwa na utasa. Hata upande wa mwanamke vile vile sehemu zikilegea haiwezi ikakamata mimba. Jambo lingine ya madhara ya ulevi ni uzembe. Mtu anapolewa anafanya uzembe katika baadhi ya vitu ambavyo ni vya msingi. Anaweza kuwa na jambo la msingi anafanya uzembe kutokana na ulevi ambao alionao, au anafanya dharau katika jambo la muhimu, katika jambo la msingi. Na maana kwanza atatanguliza kwanza ulevi kabla ya mambo mengine yote. Mengine yote ataona kwamba ni kalam farik, hayana maana. Kwanza ni ulevi. Kwa hata kama kuna jambo la msingi la kumuingizia faida yeye na familia yake, yeye ndugu yake, analiacha. Kwa sababu gani? Inatakikana muda huu akalewe. Tushashuhudia kuna matukio, kuna baadhi ya watu katika msiba au katika harusi au katika sherehe fulani, wanachangishana pesa, wanamwamini, wanampa bana, chukua pesa ukae nazo, anakwenda kulewa ajali yeye. Inakuja mwishoni sasa mnakaa kikao, bwana mlete ile pesa tugaie, asema sina pesa mimi. Inaanza ugomvi, vuta ni kuvute, kweli pesa hana, kaenda kuzielewea. Kwa akili ya kwanza anayowaza yeye ni ulevi, hana akili ya pili anayowaza. Kukosa afya nzuri, kama wanavyoshuhudia walevi walivyo, wanasinyaa sinyaa tu, vitumbo vinavimba, mabega yanaenda juu, wapo wapo. Matatizo ya moyo, wengi sana Wanakumbwa na matatizo mbalimbali ya moyo kwa sababu ya ulevi, kwamba ulevi unamfanya awe na matatizo ya moyo. Madaktari na wataalam wanaithibitisha hili na wengine wameandika vya kutosha kuhusiana na swala zima hili la hawa walevi ambao hawataki kuacha ulevi. Vile vile pombe inaweza kumsababishia mtu upofu, kwa maana macho akakosa nguvu ya kuona. Hayo ni baadhi ya madhara tu ambayo yanatokea kwa wale wanaotumia madawa ya kulevya, kama jinsi ambavyo walivyokusanya wataalamu mbalimbali na wameweza kuandika na mengi zaidi ya hayo, lakini kwa hapa tutosheke insha Allah. Tutakutana katika kipindi kingine kuangalia baadhi ya mambo yaliyopo katika wale wanaotumia madawa ya kulevya. Ila liqa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa madawa ya kulevya kwa ujumla na athari zake katika kipindi ambacho tutangulia, tuliangalia kwa ujumla tathmini au takwimu ya wataalamu wa kidunia, sababu tumeelezea upande wa Uislamu unaongeaje, lakini tukaona tuongelee vile vile upande wa takwimu za kidunia, kwa sababu hili ni janga limegusa dunia kwa ujumla.